Kubwa zaidi, karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko na mchambuzi wa kimichezo Yusufu Dogo Yusufu anapenda kumuita hivyo, kuizungumza michezo. Stori kubwa ni jezi ambayo imezinduliwa leo ya wananchi Young Africans, na waliweka wazi kwamba huu ni mtoko wa kimataifa. Mchambuzi Dogo Yusufu ameutazama jezi hiyo, inasadifu namna ambavyo wameunadi kwamba ni jezi ya kimataifa. Tuanzie hapo kwanza. Mambo Yusufu?
Poa.
Mzima kabisa.
Niko vizuri.
Pole na majukumu yako ya kikazi.
Ya, asante. Mi niko vizuri, sijui wewe.
Mi niko poa. Kubwa, twende moja kwa moja tukazungumzie mtoko wa kimataifa ambao uliwekwa wazi na tayari umewekwa hadharani. Umeutazama jezi tatu za wananchi Young Africans, jicho lako limeona nini? Tuanzie hapo.
Ya, nafikiri kwamba kwenye jezi ama kwenye kutengeneza jezi huwezi ukawalizisha wote. Yaani ni ngumu sana kuwafanya asilimia kubwa ya mashabiki ambao wanaishabikia timu yako wakaipenda jezi wote, huwa ni tofauti. Lakini mimi binafsi niko miongoni mwa wale ambao wanaamini kwamba jezi ya Young Africans ni jezi ya kawaida,
Uko miongoni mwa watu
ambao wanaamini kwamba huu mtoko wa kimataifa ni jezi moja ya kawaida sana, na inawezekana kwangu mimi naweza nikasema haisadifu kile ambacho Ali Shaban Kamwe alikuwa anakizungumza kabla, na naweza nikasema huenda ambaye ametengeneza hii jezi ya Young Africans ya msimu huu apimwe, huenda na vinasaba vya Usimba.
Kwa nini imefikia hatua ya kuzungumza kauli kama hiyo?
Ya, nafikiri kwa daraja ambalo Young Africans iko nalo ni moja kati ya timu ambayo unatamani kuona ikiwa inafanya biashara kwa maana ya kuuza vifaa vyake, lakini vikiwa pia na ubora ambao unaweza ukawa unafikia ama unaweza ukawa unawavutia watu kuweza kuvinunua. Lakini ukitazama jezi ambayo ameitoa, mi binafsi ni afadhali ya zile za pre-season. Na kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Yanga alishatengeneza zile jezi ziwe ndo za msimu, lakini baada ya Simba kutambulisha jezi za pre-season naye akaamua kuziingiza. Sasa kilichotokea ni kwamba amezihitaji jezi kwa uharaka, lakini namna ambavyo imedesainiwa ikawa haijafikiri hivyo vigezo, na ndio maana unaona ni jezi ya kawaida. Kwa mfano unarudi kwenye ile jezi nyeusi, yaani unaitazama namna ambavyo imetengenezwa, narudi kwenye ile jezi ambayo Young Africans ameivaa kwa mara ya kwanza akicheza mchezo wa kirafiki na Lion Sports, ni bora ule uzi, kwa sababu unatazama namna ambavyo kidogo umedesainiwa, kidogo una uafadhali. Lakini kwangu mimi kwa asilimia kubwa sana aina za jezi ambazo Yanga amezindua hii leo ni jezi za kawaida sana, na inawezekana siwezi nikasema mengi sana, lakini haiendani na ukubwa wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, haiendani na ukubwa wa Young Africans kwenye michuano ya ndani. Unajua ile ni jezi ambayo inavaliwa zaidi kuliko jezi yoyote kwa msimu. Yaani unaweza ukatengeneza jezi kadhaa kwa maana kulingana na mashindano ambayo unashiriki, inawezekana michezo ya kimataifa ama kama ambavyo ilitokea kwenye Lion Sports Day ukazindua jezi kuweza kutumia, lakini hii ya msimu huwa inahitajika zaidi, yaani huwa inahitajika iwe bora zaidi, kwa sababu ndo jezi ambayo itavaliwa kuanzia mwanzo wa msimu hadi mwisho wa msimu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri inawezekana design ambayo amedesign pale ndo ameishia, siwezi nikamlaumu, kwa sababu pia unajua si kila kitu ambacho unakiona, yani kuna ugumu wake kwenye namna ya kukidesign. Kwanza inahitaji experience, lakini pia inahitaji aina ya mtu ambaye anakutengenezea. Ni afadhali huyu designer wao ambaye wameachana naye. Kwangu mimi yeah, Sheria Ngoi, kuna namna ambavyo alikuwa anaileta ile jezi ya Young Africans, alafu unaitazama, unaipima, unaona kabisa ni jezi ambayo unaivaa popote.
Sheria Ngoi.
Lakini kwa jezi ya hii ya leo, nimepita Kariakoo leo, ni jezi ambayo hata ukiwa mbali huwezi ukaijua. Jezi ya kawaida mno. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kitu ambacho tayari kimeshatokea, yani kubadilisha hivyo ni ngumu, lakini wako ambao wataiona ni bora, lakini wako ambao wataiona ni jezi ya kawaida, na mimi binafsi niko kwa wale ambao wanaona ni jezi ya kawaida. Yani kwangu mimi ni bora jezi ya pre-season kwangu mimi, hata ukiniletea naweza nikavaa, lakini hizi jezi ya kawaida sana.
Tuzungumze kwanza jezi ya kuna home na away.
Yeah.
Kuna namna Young Africans wanakuambia kwamba kila jezi wanaoitoa inakuwa inazungumza. Wamekuja na ubunifu kwenye jezi ya away wakiweka tarehe ambayo ilikuwa inatakiwa kucheza Kariakoo Derby kati ya yao Young Africans pamoja na Simba tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Yeah.
Lakini pia wakaweka kiatu kwenye hiyo jezi wakimaanisha kwamba siku hiyo Watani wao ama wapinzani wao Simba walikimbia. Hebu tuzungumzie huu ubunifu na namna ambavyo wamekuja na kutengeneza hiki kitu.
Ambayo yanahusu taasisi kuamua namna gani ambavyo unaweza kuiweka jezi yetu na ikaonekana. Utarudi kwenye msimu uliopita, kwa maana jezi za msimu uliopita waliweka tano tano zile, yani kwa maana 5G ambazo walizipiga baadhi ya timu msimu uliopita ikiwemo Simba. Wakaja na huo ubunifu na kidogo uliona namna ambavyo pia ili trendi kwa kuzungumzwa, lakini kwa msimu huu pia wamekuja kitofauti wakiwa wameweka hata ile ya kijani wameweka 99 ikiwa ina maana ina miaka 90 klabu ya Young Africans toka imeanzishwa. Lakini wameweka hicho ambacho unaniuliza, of course ni moja tu ya ubunifu, lakini kama una jezi bora, yani kama unatoa jezi bora, haihitaji hata vikorombwezo vingi kuweza kuijaji kuwa hii ni jezi bora. Yani kama Young Africans angekuwa ametoa jezi bora, hata hivyo viatu tusingekuwa tunavizungumza, yani havina hata shida. Lakini wanachoangalia ni quality ya jezi. Na ukiitazama kwa mfano ile jezi ambayo itakuwa ni ya nyumbani, ile ya kijani, atazama ni jezi ambayo yani jezi ya kawaida sana, yani ni yani sijui hata nizungumzeje ukanielewa, lakini yani imekuwa ni jezi ambayo unaweza ukasema ilistahili kuvaa hivi vilabu vya madaraja ya katikati, kwa maana hizi timu kama Coastal Union, Dodoma Jiji, Pamba Jiji, kwa sababu hizi ni timu ambazo hazina nguvu ya kifedha kwa maana ya kutengeneza hisa na viwanda vikubwa ambavyo vinaweza vikaifanya jezi ikawe kwenye quality ama kuwa na hiyo pesa ambayo wanaweza wakawa wanahitaji jezi yao iwe hivi na ikawa.
Ni kwamba ubunifu umekosekana.
Lakini kwa Yanga ni timu ambayo inawezekana ikawa timu ya kwanza ama ya pili kwenye vilabu ambavyo vina pesa nyingi kwa hapa Tanzania, sio? Lakini sasa tuletee bidhaa ambazo zitakuwa zinashawishi watu bila hata kutumia nguvu kubwa kuzizungumza. Kwa maana anachokifanya hivi sasa, kwa mfano Ali Shabani Kamwe, itabidi atumie nguvu kubwa sana kuweza kuwafanya mashabiki waweze kuinunua jezi. Na kuna baadhi ambao wamenunua kwa sababu walijua kwamba jezi inapatikana ni leo na wameshaandaa. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanajiandaa kwenda kuinunua, inawezekana kukawa na ukakasi wa kwenda kuinunua hiyo jezi. Of course ni jezi nzuri kwa maana ya namna ambavyo imetengenezwa, lakini mi binafsi kwa sababu ni maoni ya upande wangu, inawezekana Ngwale ama wewe unaiona ni jezi nzuri, lakini hayo ni maoni yangu binafsi. Kwangu mimi ni jezi ambayo ni ya kawaida mno, yani ni jezi ambayo ya kawaida ambayo nimejaribu hata kuirekodi nilipopita Kariakoo kidogo. Yani ni jezi ambayo unahitaji kutumia macho ya rohoni kuiona.
Macho ya rohoni.
Ehe, yani kama hujavaa miwani ni ngumu sana kuiona.
Ngumu kugundua kwamba hii ni jezi ya wananchi.
Yani unaweza ukajua hii ni mpya. Yani unajua unaweza ukaichukulia kama jezi ya msimu uliopita. Kwangu mimi kwa mfano tukirudi kwenye jezi ya msimu uliopita, ile jezi ambayo walitengeneza nyeusi ile ilikuwa bora sana, huku ikiwa wameweka mistari ile meupe. Ilikuwa miongoni mwa jezi nzuri sana, lakini unarudi hata kwenye ile jezi ya njano. Nafikiri tu ukitazama ile ya njano ya msimu huu inashabihiana kabisa na ile ya msimu uliopita.
Uliopita.
Yaani kuna utofauti tu hapa mabegani, lakini kwa maana ya rangi ni vile vile. Kwa hiyo unaona ni ubunifu ambao umekosekana. Of course wako ambao wataiona ni bora sana na inawezekana hata unaiona ni nzuri, lakini hayo ni maoni yangu. Kwa hiyo maoni yangu pia yaheshimiwe.
Kuhusiana na swala zima kwamba hii haikuwa jezi rasmi ya Young Africans bali ile jezi ya pre-season ndio ambayo ilikuwa imepangwa kuwa jezi rasmi, lakini pressure za timu hizi baada ya kutoka jezi za Simba za pre-season, pressure hizi zinapelekea wao kufanya makosa kwa kiasi kikubwa.
Yes, sahi. Ya, kuna namna ambavyo yanawakosi makosa, kwa maana inawezekana wakawa wanafanya maamuzi ambayo wanaona ni sahihi kwa wakati huo, lakini yakawa na effect baadaye. Ama inawezekana yakawa na ubora kwa muda huo huo, ama yakaonekana na effect lakini baadaye yakawa na matokeo chanya. Hivi vilabu kinachowatesa ni mwenzangu kafanya nini? Yaani ndio maana watazama hata kwenye namna ya kusajili, huyu anashusha saa 7, mwingine anashusha saa 7, inawezekana umeshusha saa 7 kamili, mwingine ana dakika 15 na nusu anashusha mchezaji. Yaani namna tu ambavyo amejiweka kuweza kushindana. Lakini tukirudi kiukweli kabisa, jezi ya pre-season ni bora kuliko hii jezi ambayo imeteuliwa kuwa ya msimu. Na ni taarifa ambazo nilizipata kwamba Yanga ile jezi ndio ilikuwa ya msimu. Ile jezi ndio ilikuwa, lakini kitendo cha Simba kutoa zile jezi za pre-season, Yanga akaona mbona kama kwenye hiki kipindi nitapitia wakati mgumu, basi wakatangaza.
Ya msimu.
Tutatoa jezi za pre-season, lakini hakukuwa hata na ulazima kwa sababu mimi binafsi kwenye jezi za pre-season zote ambazo zimetoka zote ni jezi bora. Unarudi kwenye ile nyeusi niliipenda, hata ukitazama hapa Mohamed Doumbia akiwa ameivaa unaona kabisa ni mtu kweli kweli, anaonekana mchezaji hatari. Unarudi kwa jezi ile ya njano yenye unjano kidogo, pia ni jezi ambayo haina mambo mengi, lakini ni bora. Lakini hasa kwenye hizi jezi, yani ni jezi ambazo mimi binafsi imekuwa ya kawaida sana. Yani kama unatazama, mtazame wewe Mohamed Doumbia, unaona hiyo jezi haina mambo mengi sana, lakini ni jezi ambayo inaonekana, uvae miwani eh. Lakini sasa kwenye hii jezi ya leo mimi binafsi kusema kweli wamefeli. Ila kitu ambacho nawapongeza ni kwenye hizi jezi ambazo kwa maana hizi nguo ambazo zinavaliwa mara nyingi na viongozi. Zile kidogo wamejitahidi sana. Nimetazama ni jezi Yes, zimekuwa tofauti sana.
Zimekuwa na utofauti.
Wanaziita form 6 eh?
Yes.
Yes, zimekuwa bora sana. Lakini kwenye jezi hapa mimi binafsi huyu designer amenipiga.
Ukisema kwamba designer amekupiga kwenye hiyo jezi ya away, Alishaba ni kama anasema amehusika kwa 70%, jezi ambayo ni kama inaenda kuwaletea hasira wapinzani wao. Unadhani haya ni makosa yameendelea kufanyika kutokuwa na designer maalum mpaka kushirikisha pia maafisa habari kuhusika kwa 70% kwenye jezi?
Na nimeona pia akathibitisha ile kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa anasema kwamba wa umoja ni kama mmoja wa masimango sijawaacha. Nimeona na of course hawa ni wasemaji, sio kila ambacho anakizungumza unapaswa kukichukua kwa asilimia kubwa. Yaani kuna namna ambayo utachukua maneno kadhaa mengine mbakishie. Lakini inaweze kama ambavyo nimesema, haya maoni ya kusema kwamba ni jezi ya kawaida ni upande wangu. So inawezekana Godi Yanga ama official Kevo anaiona ni jezi bora na wengine wengi wanaiona ni jezi bora sana, lakini nafikiri majibu yatakuja na hili litathibitika baada ya Simba kutambulisha jezi yake. Mimi utarudi hapa baada ya Simba kutambulisha jezi yake.
Majibu yatakuja
Simba hata akaamua ile jezi ya pre-season ile iwe ndo jezi ya msimu, bado Yanga kwenye jezi haingii.
Amewacha mbali.
Amewacha mbali. Kama ambavyo nimezungumza, kuna namna tu ambavyo uhitaji kampuni kubwa sana iweze kuitengeneza jezi yako, lakini kwenye namna ya kuchanganya rangi bila kujali kampuni ambayo unatumia kulitengenezea jezi, jezi ikawa bora. Mfano mzuri, msimu uliopita Singida Black Stars ametoa jezi ilikuwa bora sana. Utauliza, je, ametengenezwa na Diadora? Hapana, ni makampuni tu ya kawaida, lakini namna ya kuweza kuzichanganya rangi. Kwa hiyo inawezekana hapa Yanga walikurupuka kama ambavyo nimesema, inawezekana huyu designer ana vinasaba vya Usimba ama ndo yuko kwenye hiyo kazi ikiwa ni mara yake ya kwanza, yani amepewa majukumu mazito ya kwenda kuitengeneza jezi ya bingwa msimu uliopita akiwa na mataji matano kwa msimu mmoja. Maana yake pressure ikawa ni kubwa kwake kuweza kudesign. Kwa hiyo ni jezi ambayo ya kawaida sana. Mimi binafsi kila nikitazama sioni kama inaweza ikanishawishi.
Ni muda sasa wa Young Africans kumrejesha Sheria Ngowi aendelee kuonyesha ubora wake kama ilivyokuwa hapo awali.
Inawezekana ikawa ngumu sana kuweza kumrejesha kwa sababu mimi siamini kwenye hilo. Hivi vilabu bana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya vilabu. Yaani msione tu timu inacheza uwanjani, mataji yanapatikana, ushindi unapatikana, kuna mambo mengi makubwa sana ambayo yanaendelea ndani kwa ndani. So inawezekana walipishana aidha kwenye maslahi binafsi, kwa maana ya Ngoi kile ambacho alikuwa anakipata alikuwa anahitaji zaidi, na Yanga wakaona kumuongezea ni ngumu, wakaamua kuvunja mkataba. Lakini kama ameondoka kwa wema, nafikiri itakuwa ni rahisi sana kuweza kumrudisha na akampa kile ambacho aidha alikuwa anakihitaji zaidi kuweza kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Young Africans ama kwenye umoja wa Young Africans. Lakini kama ameondoka kwenye sintofahamu, inawezekana ikawa ngumu sana. Inawezekana wako madesigner ambao ni bora, sio tu Ngoi ambaye anaweza akaifanya hiyo kazi. Unaweza ukarudi hata kwenye hivi vilabu vya madaraja ya kati, imekuwa vikitoa jezi nzuri sana, japokuwa unatazama huwa hazinunuliwi sana ama hazizungumzi sana, lakini jezi zinakuwa bora sana. So inawezekana wakatafuta designer mwingine ama akamrudisha huyo huyo, yote itakuwa ni majibu na kuna namna ambavyo wao wanatazama. Lakini hii jezi kuniambia ni ya msimu, yani ni bora hata ingekuwa ni zile za michuano ya kimataifa. Unajua zile jezi ambazo zinatolewa kwenye michuano ya kimataifa.
Kwanza hazitumii kwa muda mrefu. Kwanza tu hatua ya awali, hatua ya makundi ukatoka, si ndio? Kwa hutoivaa kwa muda mrefu. Yaani huwa inategemea kwenye namna ya kuperform ndivyo ambavyo unaendelea kuivaa ile jezi. Lakini jezi inavyoitwa ya msimu, aidha huwa unapata matokeo chanya ama mabaya, kivyovyote. Hii ni jezi ambayo tutaendelea kuiona kuliko jezi nyingine yoyote ambayo Yanga ataitoa msimu huu. Kuru kuu unahitaji kuona ikiwa bora sana. Yaani ikiwa bora sana. Of course kwa hivi karibuni Yanga amekuwa akitoa jezi bora sana kuliko Simba, na hili liko wazi, lakini this time Yanga ameingia kwenye mtumbwi wa Simba.
Nikazania mtumbwi wa vibwengo.
Ni huo huo. Yote ni majibu. Yaani ni sahihi kusema ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo.
Sawa Yusufu, tutoke hapo kwa upande wa wananchi Young Africans na namna ambavyo umezungumza. Tunasubiri jezi za Simba zitakuja kutoa taswira ya hiki ambacho tumekishuhudia.
Pole pole pole. Jezi nakupalia.
Tena maneno ya jezi yameniparia. Tuende upande wa pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Thank you rasmi Leonel Ateba Mbida imeweza kutoka. Ulitarajia hili na imekuwa ni wakati sahihi wa Simba kumpa thank you Leonel Ateba Mbida?
Ya, inawezekana haikuwa sahihi kwa kipindi hiki, lakini inawezekana ilikuwa sahihi kwa aina ya wachezaji ambao unawaleta. Kwa nini nasema hivyo? Unajua kufanya usajili ni jambo moja na kupata kile ambacho unakihitaji kwa mchezaji ni jambo jingine. Kwa hiyo tukirudi kwenye mpira, Simba amemwacha mchezaji ambaye msimu uliopita alifunga mabao 13 zikiwa na assist kama sikosei zilikuwa ni 5 kama sio 4. Wamemleta Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu ambaye bado hajawa rasmi, ambaye Jonathan Sowah msimu uliopita pia amefunga mabao 13 kwenye mechi 14. Si ndio?
Uko sahihi.
Inawezekana kocha ametazama kwenye hilo daraja la Jonathan Sowah ambaye ameingia kwenye kikosi, yeye amecheza mechi kwa maana amecheza mechi 14 akiwa ameingia dirisha dogo, amefunga hayo magoli. That's why Leonel Ateba ameanza msimu, lakini yeye ameweza kufunga mabao ambayo kwenye unaweza ukaweka kwenye poti moja na Jonathan Sowah, lakini tofauti ikiwa ni mechi za kucheza. Kwangu mimi nafikiri naweza nikasema kwamba ilikuwa ni sahihi Simba kuachana na Leonel Ateba. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji washambuliaji ambao utohitaji kwenye nafasi 4 basi zote akaweza kuzikosa. Shindano ambao anashiriki, lakini pia uhitaji wa Simba kwenye namna ya kutwaa kile ambacho amekipoteza kwa muda mrefu kwa maana ya makombe. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Ateba kwa sababu pia ya aina ya watu ambao wanaingia, mchezaji kama Jonathan Sowah uweze ukamweka daraja moja na Leonel Ateba. Lakini pia moja kati ya sajili ambayo Simba mimi binafsi nawapa 100% ni Selemani Mwalimu.
Mwalimu.
Pale Simba amepata mtu da. Yule mchezaji msimu ujao inawezekana kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza msimu uliopita, lakini wakawa wanajitafuta namna ya kuingia sasa kwenye kikosi cha kwanza. Kibu Denis inawezekana ikawa ngumu sana kumuona kwenye kikosi kama wachezaji wataperform. Yaani kama wana perform, inawezekana kuna baadhi ya wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa bora sana tukawasahau. Kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni sahihi kwa sababu atabu kwanza ya sifa ambazo yuko nazo akiwa ndani ya uwanja, si mchezaji ambaye ni mzigo. Lakini Ateba mimi binafsi kwangu naweza nikamjaji kama mchezaji mzigo ndani ya uwanja. Timu ikiwa inashambuliwa, uone kama ni mchezaji ambaye anakuja kuongezeka eneo la chini, kuja kuongeza nguvu kwa maana ya kulilinda lango lao. Lakini Steven Desse Mukwala amekuwa akionyesha hilo. Kuna nyakati anarudi hata kwenye dimba la katikati kwa maana ule mduara wa katikati. So unahitaji wachezaji ambao hawatotegemea mchezaji mwingine kuweza kuonyesha ubora wao. Kwa hiyo nafikiri Simba amefanya maamuzi sahihi, lakini itategemea na wale ambao wamepewa nafasi ya kuingia kwenye kikosi nini ambacho watakiofa. Lakini ukiniuliza moja kwa moja bila kumung'unya maneno, ulikuwa ni wakati sahihi wa Leonel Ateba kuondoka, japo ni mchezaji ambaye ilikuwa pendekezo la Fadlu Davids.
Umezungumza vizuri na umeniwahi hapo kuzungumza. Usajili ni kama kamali ambao anaondoka mchezaji ambaye tayari mmemuona na kuna kitu amewapa. Wanakuja wachezaji ambao mliwaona wakiwa mbali, sio kwenye ligi ya Tanzania, huenda pia ni nje ya mipaka ya Tanzania, ambao wanaweza wakawa wamefanya kule bora huku ikaja tofauti. Na sasa hivi Simba wana michuano mingi mbele yao, iko mbele yao, lakini pia ligi kuu ambao wanaenda kupambana kuyapata yale mataji ambayo wameipoteza mara tano mfululizo. Unadhani walitakiwa kufanya nini zaidi hasa kwenye haya maamuzi, akiwepo pale Leonel Ateba Mbida pamoja na Stephane Dese Mukwala, wakachagua kumwacha Leonel Ateba Mbida?
Mimi naamini kwamba na inawezekana kulingana na idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanapaswa kuingia, inawezekana kuna nyakati ambayo inawanyima uhuru hivi vilabu kuweza kufanya maamuzi. Mimi binafsi siamini kama Simba ya ama timu yote ilikuwa inaruhusiwa kubaki na wachezaji watano wa kigeni, kwa maana 15 na si 12 kama ilivyo hivi sasa, Leonel Ateba asingeondoka. Lakini wale ni wachezaji wa kigeni, namna ya kuweza kuwalipa, kuwatunza ni mara mbili zaidi ya mchezaji mzawa, kulingana na namna ambavyo wanalipiwa ushuru, kila kitu, wanachukua pesa nyingi sana. Lakini pia unahitaji kuwa na wachezaji 12 pekee, maanake wakizidi hapo ni ngumu kuweza kuendelea kubaki nao. Kuna namna ambavyo utakuwa unavunja sheria zile ambazo zimewekwa. Inawezekana Simba amefanya biashara kwa sababu hawajatuweka wazi sana, lakini inawezekana ameamua kufanya biashara. Yote ni majibu. Lakini nafikiri Ateba ni mchezaji mzuri, lakini kama ambavyo nimezungumza kumlinganisha na Jonathan Sowah yule ambaye alikuwa Singida Black Stars ni vitu viwili. Kwa hiyo inawezekana walikuwepo kule Misri, inawezekana Fadlu Davids amejiridhisha kwa 100%. Leonel Ateba nilikupendekeza mimi, lakini kwa hii sajili ambayo imekuja msimu huu, kwa maana Jonathan Sowah, sina chaguo lingine zaidi ya kukupa thank you. Na ndio maana unaona amepewa thank you. Lakini eneo lingine kama ambavyo nimezungumza, wachezaji wanatakiwa 12. Inawezekana sheria hiyo ndio imewafanya Simba kuachana na Leonel Ateba, ama uhitaji wa Simba kwenye namna ya kupata wachezaji bora zaidi umewalazimisha kuachana na Leonel Ateba, kwa sababu kumbuke mchezaji ambaye amekuja kuchukua nafasi yake ni Neo Maema, si ndio? Utamzungumza Neo Maema, tumemuona Chani, lakini pia tumemuona akiwa Mamelodi Sundowns. Mimi binafsi sijamzungumza sana kwa undani Neo Maema, lakini nafikiri Simba wamepata mchezaji sahihi kwenye eneo la namba 10. Kwa nini? Kwa sababu si mchezaji ambaye ana udambwi udambwi sana, ni mchezaji ambaye anacheza mpira kwenye kitabu, tachi zake, uwezo wa kuweza kuanzisha kwa maana kuanzisha mashambulizi, uwezo wa kuweza kuwapa kashikashi mabeki wa timu pinzani. Mchezaji ambaye ni bora sana, asilimia kubwa ya pasi ambazo amekuwa akizipiga zina asilimia kubwa ya kuleta matunda, kwa maana matokeo chanya. Nafikiri nimemtazama vizuri. Kama umemtazama kwenye michuano ya Chani, kuna namna ambavyo ana uwezo wa kupiga pasi sentimita 30 kuelekea kwenye timu la kuelekea kwenye lango la timu pinzani. Hapo utarudi kwa Jonas Mkude, Pascal Serge Wawa. Baada ya kuondoka wachezaji, sijaona mchezaji mwenye hizo sifa za kupiga pasi masafa marefu. Neo Maema amenionyesha hilo kwenye michuano ya Chani. Inawezekana akawa na mwendelezo bado atainufaisha Simba, lakini nafikiri Simba sasa kwa hapo ambapo amefikia kila kitu. Yaani Fadlu amepewa kila kitu. Kama hatu hapa Simba kile ambacho anakihitaji, inawezekana ikawa ni ngumu sana kuweza kubaki kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu mimi binafsi najua tabia za hivi vilabu. Lakini kitu kingine, Simba wataanza kumwangalia zaidi Fadlu Davids kwenye ngao ya jamii. Kwa lazima Fadlu pia ajiandae, kwa sababu anakwenda kukutana na timu ambayo imekuwa na mabadiliko kadhaa, lakini ikiwa na kocha mpya. Wewe huko karibia unaenda sasa ni msimu wa pili, kwa maana amemaliza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anajua ubora wa Yanga uko wapi, madhaifu ya Yanga yako wapi. Kuna namna ya kwenda kuyatumia kanufaika. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho atakuja nacho kutoka Misri na kulingana na wachezaji ambao uko nao. Lakini nafikiri katika msimu ambao Simba amesajili wachezaji, sio tu kwa bei, sio tu kwa sifa, ila wachezaji ambao inawezekana akamfikisha Simba mbali zaidi ni huu msimu. Simba ameleta wachezaji ambao hutohitaji muda kuweza kukuonyesha nini ambacho wako nacho. Yaani moja kati ya kitu ambacho Simba kimemfelisha kwa hivi karibuni ni kuwa muumini wa vijana. Sasa unapomsajili mchezaji kijana lazima ukubaliane.
Na mazingira, kwa maana yeye yupo kwenye ukuaji kufikia kule kwenye ubora, lakini Neo Maema, Jonathan Sowah, hawa ni wachezaji ambao tayari wamesha kuthibitishia, yani wako kwenye huo ubora tayari. Mchezaji kama Selemani Mwalimu amecheza na Haaland kwenye michuano ya mikubwa kabisa iliyofanyika Marekani. Kwa hiyo wachezaji ambao wana experience kubwa kulingana na mashindano ambayo Simba anakwenda kushiriki, naamini wataisaidia Simba pakubwa.
Kwa huu usajili tumba wako asta, kwa ulivyotazama wewe usajili wao wako asilimia ngapi tayari kuelekea msimu unaokuja?
Kwa maana ya kikosi ambacho amekileta 70% na wapa hadi hivi sasa. Hizo ni 70 za CV za wachezaji ambao wamewaleta. Lakini ukija kuplus na wale ambao walikuwepo msimu uliopita, kwa maana tunaenda kwenye ile eneo la ushambuliaji, Jonathan Sowah namba 9, 11 ama 7, una Elie Mpanzu Kibisawala. Basi mtumie Selemani Mwalimu kama winga. Narudi kwenye eneo la namba 10 ama kwenye mfumo wa 4, kwa maana 4-3-3. Kwa maana ukienda na mfumo wa 4-3-3 utaenda na, kama utaenda na kiungo mmoja mkabaji kwa maana Yusuf Kagoma, lazima utaenda na playmaker wawili kwa maana namba 8 au namba 10 wawili. Inawezekana Jean Charles Ahoua akarudishwa eneo la namba 8 and then kwenye eneo la juu na Neo Maema ambaye anacheza kama namba 10. Kwa sasa tunarudi ile eneo la ushambuliaji, una Jonathan Sowah kushoto na kulia, una Selemani Mwalimu, una mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala. And then unarudi kwenye eneo namba 10 una Neo Maema. Alafu una namba 8 Jean Charles Ahoua, top scorer msimu uliopita, MVP wa msimu huu mimi binafsi. Nje una Kibu Dennis Prosper, alafu una Mohamed Bajaber. Unaona kuna namna ambayo Simba msimu huu atakuwa na machaguo mengi zaidi kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita bana, ukimtoa Jean Charles Ahoua ulikuwa unaona namna ambayo timu ina struggle. Ukimtoa mchezaji kama Yusuf Kagoma timu ina struggle, lakini this time kila nafasi kuna wachezaji wawili hadi watatu. Kwa hiyo Fadlu ashindwe yeye.
Kocha Fadlu ashindwe yeye.
Na mimi binafsi nitakuwa mstari wa mbele kama msimu unatamatika, kama anauanza msimu vibaya, sitoshangaa Simba kuweza kufanya maamuzi ya kuachana naye. Kwa sababu ujue asilimia kubwa Fadlu ndo ameufanya. Na Simba wenyewe wamethibitisha hilo. Kwa hiyo wamempa kila kitu. Kinachobaki ni namna ya Fadlu Davids kurudisha ile imani kwa viongozi. Yeah.
Ni muda rasmi sasa wa kumhukumu kocha Fadlu kwenye msimu huu unaokuja. Sio tena kujenga timu.
Yaani kauli ya kujenga timu ifike mahala tuanze kusikia Simba yuko kwenye ushindani tayari, yani asilimia za kuchukua ubingwa. Sidhani kama Simba ataenda na kauli ya kujenga timu tena msimu huu. Yaani unajenga mara ya ngapi? Kwa sababu kwa msimu uliopita ujue msimu juzi Simba anaanza msimu akiwa na idadi ya wachezaji 14 ambao ni wapya, si ndio? Kwenye wale wachezaji ambao walikuwepo Che Fondoh Malone, Shomari Kapombe, Fabrice Luamba Ngoma, Kibu Dennis Prosper, alafu una Mohamed Hussein. Jumla wachezaji watano ambaye Fabrice Ngoma mwanzoni hakuanza vizuri sana. Lakini this time kwenye eneo la goalkeeper ni Musa Pinpin Kamara, Shomari Kapombe, Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza, Yusuf Kagoma, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu Kibisawala, Steven Desse Mukwala, si ndio? Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi. Hao ni wachezaji ambao Simba hata akaamua kuanza nao akiwa anawasubiri kina Jonathan Sowah, kina Selemani Mwalimu, kina Neo Maema akiwa anaingia kwenye mfumo, bado ana kikosi cha kuanza nao msimu tofauti na msimu uliopita. Kwa maana angeamua kuanza nao wachezaji, ulikuwa unaona kwamba wachezaji ambao walikuwepo ama wachezaji wenye uzoefu na Simba kwa muda mrefu walikuwa na wachezaji watano pekee. Msimu huu amejenga timu vya kutosha. Msimu huu atafute kauli ya kuja naye.
Asante Yusuf.
Asante.